Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani, wakati wa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. E bana, kumbuka mambo ya usajili dirisha dogo ndiyo yanazidi kupamba moto kwa sasa. Nani kaingia, nani katoka, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha msingi tu na kuomba gusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo gusa tu neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tadondosha humu ndani hususan masuala ya usajili basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. E bwana, leo nataka nikupe tips ama tetesi ama habari kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuhitaji ama juu ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo Simba wamepanga kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi chao. Takribani wachezaji wanne wataongezwa kwa mujibu wa ripoti ya kocha Fadlu Davids ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za ndani kabisa zinasema kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zinasema vyanzo vya kuaminika vinaeleza kuwa Simba imeingia kwenye vita ya saini ya mshambuliaji Jonathan Sowah kutokea nchini Ghana ambaye kwa sasa ni free agent ama hana timu yoyote kwa sasa, yupo nchini kwao Ghana. Hivyo Simba wameanza kunyatia saini yake na tayari mazungumzo yanakwenda vizuri, huenda wakamalizana katika dirisha hili dogo la usajili. Nyota huyo ambaye hivi karibuni alivunja mkataba wake na klabu ya Al Nassr ya nchini Libya anagombewa pia na Singida Black Star pamoja na Dar es Salaam Yanga African. Inaelezwa kuwa kocha Fadlu Davids amewaambia mabosi wa Simba kuwa anataka aongezewe mshambuliaji kwenye dirisha hili dogo la usajili. Hivyo Simba umebisha hodi kwa Jonathan Sowah, mchezaji wa zamani huyu wa Medeama na katika klabu ya Al Nassr ambaye hivi karibuni amevunja mkataba wake na klabu ya Al Nassr ya nchini Libya. Hivyo kwa sasa yupo nchini kwao Ghana na sasa hana timu yoyote. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo naye ya mwisho wakisha kwamba wanaipata saini ya Jonathan Sowah katika dirisha hili dogo la usajili. Ina hili inasemekana kwamba Simba itakuwa ni rahisi sana kumpata Jonathan Sowah kwa sababu ni free agent, hana klabu yoyote ambayo inamiliki, hivyo yuko huru ama yupo free. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho kwa ajili ya kukubaliana, kusainiana ili aweze kutua katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa ripoti ya kocha Fadlu Davids ni kwamba anahitaji mshambuliaji mwingine ndani ya dirisha hili dogo la usajili ambalo tayari limeshafunguliwa Disemba 15 na litafungwa Januari 15. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo ama viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na ile kamati ya usajili wapo katika mazungumzo ya mwisho na Jonathan Sowah, mshambuliaji huyu wa zamani wa Medeama na mshambuliaji pia wa klabu ya Al Nassr ya Libya ambayo amevunja mkataba na klabu hiyo ya Al Nassr na kwa sasa ni free agent ama hana timu yoyote ambayo inamiliki. Hivyo Jonathan Sowah huenda ikawa ni usajili mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Kitu ambacho kinawapa Simba nafasi kubwa ya kumpata ni kwa sababu ni free agent, hana klabu yoyote ambayo inamiliki, hivyo yupo huru. Ni jambo kwa Simba sasa wakisha kwamba Wanaipata saini yake katika dirisha hili dogo la usajili. Kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids amewaambia uongozi huo basi anahitaji mshambuliaji mwingine haraka ndani ya dirisha hili dogo la usajili. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo ya mwisho ya kukamilisha saini ya Jonathan Sowah, mshambuliaji huyu raia wa Ghana, mshambuliaji wa zamani wa Medeama na klabu ya Al Nassr ya pale nchini Libya, ambayo ametoka kuvunja nayo mkataba siku za hivi karibuni. Hivyo ni mchezaji huru kabisa. Hivyo kazi kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuipata saini ya Jonathan Sowah ili kuweza kuongeza ubora katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kama huja subscribe basi nakuomba tugusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari hizo, gusa tu neno subscribe kila story ama kila habari ambayo tadondosha humu ndani, hususani masuala ya kiusajili ambapo kwa sasa yamepamba moto. Nani ametoka, nani ameingia, nani ameachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha msingi tu gusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo na kusii tu gusa neno subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani utaipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, hususani masuala yote ya kiusajili. Basi leo nilikuletea tips ama tetesi kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuinasa saini ya Jonathan Sowah, striker jitu mwitu hili, striker wa zamani wa Medeama na klabu ya Al Nassr, ambapo kwa sasa yupo free nyumbani kwao huko nchini Ghana. Hivyo inawapa wekundu wa Msimbazi Simba nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuipata saini yake kuelekea dirisha dogo la usajili, huku kocha Fadlu Davids akiuomba uongozi huo umtafutie striker mwingine haraka iwezekanavyo ndani ya dirisha hili dogo la usajili. Hivyo Simba wapo serious kuipata saini ya Jonathan Sowah. Cha msingi tu na kuomba gusa tu neno subscribe, kisha subscribe, kila habari ambayo tadondosha humu ndani masuala ya kiusajili yatakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification.